Afisa wa polisi anayehudumu katika kituo cha polisi cha Gongoni katika kaunti ndogo ya Magarini ndani ya gatuzi la Kilifi anashikiliwa na maafisa wa polisi baada ya kumshambulia afisa mwenzake alipokuwa kazini Aprili 30. Kisa hicho kiliripotiwa mwendo wa saa 2 za usiku na OCS wa kituo cha polisi cha Gongoni, Inspector Bernard Kachiata. OCS alieleza kuwa afisa wa polisi ambaye anajulikana kama Winfred Ndanu alipigwa kofi na afisa mwenzake ambaye anajulikana kama Yusuf Abdullahi alipoenda kuchukua faili katika ofisi ya ripoti. Afisa wa polisi ambaye anajulikana kama Winfred Ndanu, ambaye alikuwa ameenda katika ofisi ya ripoti kuchukua faili ya kesi, alishambuliwa na mwenzake Yusuf Abdullahi kwa makofi hadi akaanguka chini. Baada ya kupiga mayowe akitafuta usaidizi, afisa mwenzake wa polisi ambaye anajulikana kama Erastus Ngui alikuja kumwokoa. Alipata majeraha kwenye mashavu yake yote mawili na analalamika maumivu ya jino la juu, taarifa ya polisi zilisema. Alikimbizwa katika hospitali ya Kijana Heri kwa ajili ya matibabu. Wakati huo huo, Yusuf Abdullahi alikamatwa na kusindikizwa hadi katika kituo cha polisi cha Marereni kuwekwa chini ya ulinzi mkali akisubiri kuwajibishwa kisheria. Kwingineko katika gatuzi la Garissa kulikuwa na jaribio la kushambulia kituo cha polisi cha Sangailu katika kaunti ndogo ya Hulugho mnamo Mei tarehe 1. Ripoti za polisi zinasema kuwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu mwendo wa saa 8 za usiku, watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo walishambulia kituo cha polisi cha Sangailu kwa kutumia bunduki aina ya AK-47 kutoka upande wa kusini mashariki mwa kituo hicho. Maafisa wa polisi waliokuwa kituoni walijibu haraka na waliweza kulinda kituo. Hakuna majeruhi aliyeripotiwa upande wa maafisa, taarifa ya polisi ilisema. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.